Mwambie, mara ngapi umenitamkia sijaona kitu? Nimeenda kule nimetamkiwa nimeona. Tuko tofauti. Tuko tofauti. Siku moja David alinishangaza. Akaniambia kitu cha ajabu. Akasema, baba, tunamheshimu Mungu unayembeba. Sio kwamba wengine sio watumishi. No. Wengine ni watumishi wa Mungu na mheshimu watumishi wa Mungu hata kama yukoje. Naomba mheshimu mtumishi wa Mungu, sawa? Lakini tofauti yetu kilicho ndani yangu na kilicho kwa mwingine. Okay, kuna daktari wa mifupa, kuna upasuaji, tuko tofauti, ndivyo watumishi tulivyo. Tuna rangi tofauti tofauti. Kuna mtumishi anaweza akatumia ile neno kukuombea usipone. Kuna mwingine anatumia ile neno akakuombea unapona. Tofauti sio utumishi, tofauti ni alichobeba hucho mtu. Naweza nikamtamkia mtu hapa, nilimtamkia siku hiyo hapa, alikuwa na kisukari na koroboi imezima, haing'ai. Mnakumbuka eh? Nikamwambia kuanzia leo mume wako anyanyuke kule na koroboi ifanye kazi. Koroboi inafanya kazi, haijafanya kazi. Kwani kuna nimeomba kidogo mimi? Jamani, madhabahu ya kiprofetiki. Sema ya kiprofetiki. Yes. Oh. Si ndio maana nimekuja kwa Elisha ucheke. Ukija hapo na sauti ukiona tu namna nini unajua una matatizo bado. Biblia inasema mpe mlevi, mpe aliye karibu yako kileo, aisahau shida yake. Namna kulisha neno, unalewa neno, unachanganyikiwa neno, unaanza kupiga macho, unaanza kufurahi. Mlevi akinywa pombe, sema akinywa pombe. Unashangaa nasema mimi ni tajiri. Yes. Amekunywa pombe ya 2000. Pombe imemfanya yeye anaona magorofa. Sometimes anasema napanda gorofa. Hey, peleka pesa kule. Mke wangu. Itaingia kwenye gari. Yaani anaona magari. Amelewa. Ulevi ukisha anaanza kujuta. Sasa nakulisha neno, hata kama ulikuwa unawaza madeni, hata kama ulikuwa unawaza magonjwa, kwa neno hili unashangaa uwaze tena madeni, uwaze magonjwa, uwaze shida, uwaze laana, unaona utajiri, unaona afya, unaona kuinuka. Hata kama walikwambia unakufa, huoni kufa tena, unasema naishi. Walikwambia huwezi kuolewa, unaona kuolewa tena. Walikwambia huwezi kupata kazi, unaona kazi tena. Walikwambia huwezi kuinuka, unaona kuinuka tena. Walikwambia una mimba, nakwambia una mimba sasa. Inaweza. Nakuja kulewa hapa. Ndio maana mtu unakuta amekuja hapa amechoka. Tuende wapi? Tuende kwenye maombi. Wapi? Kwa Elisha. Acha tu niende. Naona UTI ni madeni. Acha tu niende. Anakuja amechoka, anataka kwenye deni. Ndio maana siku moja nikasema inatakiwa wanasifa wawe fire. Viongozi wawe fire. Vijana wangu mkishika mic hapa na siku hizi mnajaribu kuwa fire. Na Bwana aongezee fire. Hapa kuna watu wanakuja wamelewa. Wamechanganywa na shida. Mtu amekuja kwenye kiti amekaa. Tumbo linauma, vichomi, fungus mpaka kwenye ngoma za masikio. Jana amechapa makofi mawili, hana chakula, amesoma kutafuta kazi, hana kazi. Amekaa kwenye kiti, anawaza kujenga, anawaza watoto kwenda shule, anawaza kusoma, anawaza kuvaa vizuri, anawaza nyumbani kwao ni kero, anapigwa, anatukanwa. Alafu unakuja hapa, mtu amekuja ambaye anaumwa, ana matatizo, alafu unasimama unasema jina la Mungu iko hapo. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, Mungu yuko hapa. Biblia inasema katika Mathayo chapter 4, msifadhaike mioyoni mwenu, aminini Mungu, maana Mungu yuko pamoja na nyinyi. Haleluya. Haleluya. Unasema haleluya, mtu bado anasinzia. Sore sore, Bwana asifiwe. Mpaka denda inatoka. Melala. Amen. Piga makofi. Anashuka. Hivi Ibadani. Amen. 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 Haleluya. Hebu simama tuombe. Tushiriki neema ya Bwana wetu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina. Wakati anasema Baba yetu uliye mbinguni, anasema Baba yetu uliye mbinguni, deni nasema, pepo nasema kwenye roho ya madeni na mfuatana nasema kikundi kinakusubiri. Marejesho yanakusubiri. Ali hapo pepo linasema kwenye kizazi, tumekaa kwenye kizazi hazai. Huko ibadani unasikia na haleluya. Haya, niwatamkie baraka za Mungu. Mungu awe pamoja na nyie. Amani ya Bwana ikae na wewe. Pendaga sana na unasema na wewe pia ikae na wewe. Tunaondoka. Wanaondoka nyumbani, wakitoka hakuna mabadiliko, ni kama umeongezewa mizigo. Maana hakuna ulichoona. Madhabahu yenye Mungu, ukienda hata kama ulikuwa ucheki, utacheka.
Alikuwa hapa ulikuwa una furaha, utapata furaha. Ulikuwa umechoka, utasikia kuchoka, utasikia kuchoka tena. Na kutabiria today, receive that anointing katika jina la Yesu.
Wakati wakija hapo wanasikia vitu vinaondoka. Yaani hata kama una kazi, utaanza kuona ina kazi. Hiyo ndio ushindi.
Amen.
Hiyo ndio nini?
Ushindi.
Punga mkono kama unaamini haya. Mwambie mwenzako aondoke mtu hapa.
Aondoki mtu hapa.
Useme nami hapa.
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 Oho.
Oho.
Tang'ang'ana mpaka kieleweke. Mwanangu ananiimbaga, tang'ang'ana. Yakobo aling'ang'ana na malaika, akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Tang'ang'ana na mimi Bwana. Hapa uote mtu.
Amen.
Shika upindo wa fadhila madhabahu. Familia itavuka, ndoa itavuka, afya itavuka. Achana wanaosema tumechoka na hiyo madhabahu. Achana wanaosema hatuendi tena. Waambie tupishe, tupishe, tupishe. Piga nataka kukuta watu wamekata tamaa, wamesimamisha magari yao, wamesema haiwezekani. Sema kwenye madhabahu ya Alfa na Omega tunaendesha magari yetu. Tupishe, piga indiketa.
Kikuta mtu amezubaa, mwambie nipishe.
Amen.
Nipishe. Alafu anakuangalia kwenye side mirror anasema, "Che, mbona ni fulani anakuja?" Ndio mimi eti. Alafu nampigia. Anaona taa zinawaka. Anakuja. Alikuwa anapanda na kuku, mbona amejenga? Alikuwa anakuku, mbona ana kuku?
Alikuwa na kazi, mbona ana kazi? Alikuwa na toa, mbona toa anayo? Alikuwa na msichana wa kuoa, mbona amepata wa kuoa? Waambie tupishe, waambie tupishe. Gari inakuja.
Akitaka kukuzuilia mwambie wewe, pigie full, mwambie wewe sizuiliwaje, sizuiliwaje.
Gari yangu ina four wheel, na sio four wheel tu, gari yangu ina turbo. Maana yake ya kwake ina turbo. Waliokucheka wakakutangulia, waambie niko njiani nakuja, naweka gari yangu four wheel.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amesema turbo, hajui hata turbo. Hebu sema katika hii maisha kuna watu wamenitangulia.
Katika hii maisha kuna watu
Leo nawapigia ndiki, atafanya hivi. T D D D D D. Anakuzuilia pigia full. Zima taa zako. Mwambie niko hai. Maana naambia na zako sijafa eti.
Mlifikiri nimekufa, bado ni hai. Napumua. Namna gani utawaambia napumua?
Nenda kalete kigasona weka juu ya bati. Kumbe yupo. Mwambie mmeshamwashia. Zima. Tulia zako. Baada ya siku sio nyingi, nyumbani kwako hakuna sabufa tena, redio kubwa na TV kubwa.
Amen.
Hata kama una kifaa cha kukandika na udongo, acha ushamba, mwambie Bwana, nataka nipige taa zile kubwa ili wajue sijafa.
Amen.
Ni hai bado. Walitangaza umekufa leo, wawashie taa nyekundu.
Alafu ukiwasha unazima. Niweka kasora juu. Nani kwa nani kuna waka taa? Ni macho yangu. Ambia ndio macho yako. Kesho wanasikia. Ana redio kubwa. Unajua nini naongea? Maana wameshajua kwa watu ndio kuna maredio. Puuzi wewe.
Wewe sikiliza Bwana. Mungu anaponyesha mvua sio kwako tu, hata kwa jirani yako amenyeshewa. Tumepishana.
Aliniacha niletewa taarifa. Akaenda akamwambia mtu mmoja, huyu kijana anakuja, anajitahidi. Nikamwambia hiyo ni taa, nimewasha taa. Nikazima. Bado nakuja. Nakuja.
Nakuja. Alitangulia akajenga nyumba, alitangulia akajenga kanunua gari, alitangulia akajenga sijui nini, alitangulia akanunua ploti. Hujachelewa, you don't late. Hujachelewa, unakuja, you are coming. Unakuja, unakuja. Mmoja apige tena aseme nakuja, nakuja, nakuja. The Lord has come. Yesu anakuja kukuinua. Sema nitainuka kwa viwango vingine.
Alafu umeshawakaribia, alafu mwambie mimi sijibuki kwa maneno. Tiketa ti ti ti. Akitaka kukuinyia nafasi, weka turbo, futa turbo,
Futa accelerator, kamata power vizuri, shikilia steering vizuri, pelekea moto, pelekea moto sawa sawa, pelekea moto sawa sawa. Akishaona unamkaribia, atakupisha, maana utamgonga, maana gari yako ina power, gari yako ina power. Kuna mtu ananisikiliza anapokea power. Power yako inakuwa mbali, power yako inakuwa mbali. Mtu mmoja anainuka asema napokea power, napokea power. I receive the power, the Holy Spirit. Pokea power ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa.
Alafu ukishamsogelea atakupisha mwenyewe.
Kwa sababu akiona tena vumbi gari linavyotimua, anasema mpishe, pishe, pisha. Au akikupisha, pigia vumbi mfukie kabisa. Asione unakopita. Piga vumbi mfukie kabisa. Anakuja gari yako
mpaka anasimamisha gari yako. Hujawahi kuona wanafiki wanasimama? Tumemsema Julius. Mwenyewe unamsema mwenyewe unampiga spidi. Sasa hivi waweka angalia. Yuko wapi? Oye, anaduka.
Oye, anashaleta tofali. Oye, ana pikipiki. Oye, yuko mahali fulani. Namna ya kuwanyamazisha wanafiki, mwambie Bwana akufanye upate kitu. Usiseme wanakuchukia, fanya kitu. Na leo nakuambia nguvu ya kufanya kitu.
Ukifanya jambo wananyamaza. Na Mungu akusaidie mwaka huu mwanangu. Mungu akusaidie mwaka huu mwanangu.
Kama wamekutajia majina mabaya, mwaka huu Mungu asaidie majina.
Walikuzoea na nywele za kusuka 500. Mwaka huu wapige za 30,000, 40, 50, 60. Umezoeleka na kanga moja na kasketi kamechoka kametoboka. Yaani ukivaa wewe wanasema fulani amepita hapa. Mungu akusaidie upige zile sketi za marinda. Zile za marinda kabisa. Ambao ukitembea unatingishika. Alafu na waachia gazeti.
Sikiliza, sometimes tafuta namna ya kuachia maadui zako gazeti mitaani. Sometimes ufanye kitu unapita mbele ya maadui zako. Unafanya tu unaandika gazeti.
Unafaa tu ile ile kitenge. Hela nyingi sana. Alafu leo siku unafanya kiruni, unajifanya kama ueleweki kitu. Unapiga huku, unaweka huku, unaweka na huku. Ili wape gazeti. Ukiona tu gazeti unasema kwa maadui, ukiona tu unasemwa, elewa ni mtu mkubwa.
Alafu ukisikia na kusema unasema, oh,
shukrani Mungu nimewapa gazeti.
Kwani mtamsema nani kama sio nimefanya hivyo?
Hao pia bado hiyo, ngoja niwape nyingine. Piga hiyo tai yako vizuri. Alafu msaidie mume wako, maana kuna wanaume wachafu. Saidia mume wako. Kuna hataji kufunga tai. Yaani hawaza tu familia. Mama, mwambie kuna hii hela mume leta 300,000, 200,000 tutakula. 200,000 tutavaa, tuakui ailiwi. Twende dukani. Peleke, mwambie baba, Mungu kila siku nafaa safari buti, kila siku makoti. Unaniaibisha. Hii hata ukinipika niende kwetu. Ukinipika nitasema nimeenda kununulia nguo. Wakati mwingine mfungie mwanaume kiuno. Sio kila siku t-shirt tu anakuja nayo kanisani. T-shirt tu. Unamwaibisha mume wako. Sogea laki ngapi? Jamani, kula hizi hela ukipata kula tayari. Zitumie. Hata kama una malengo, zitumie. Ukifa watakula usiowataka
hata wale. Kula, kula ushibe. Fanyia maendeleo.
Unatafuta kwa ajili ya nini? Kula, tena kula upate kitambi. Unaona mimi imeisha cha kwangu.
Maombi na stress kwa ajili yako. Lakini nayo afya wewe unanionaje? Sema amen. Mwangalie mwenzako mwambie kula. Peleka kwa mwanaume dukani mwambie sasa chukua hiyo suti. Nasemaje? Mwambie sasa una muda kama tuenda mjini tukatembee. Kuna kitu nataka ukanisaidia kutafuta. Ukifika dukani mwambie njoo, hii suti kuingia. Nataka nikununulie suti. Mimi? Una hela? Nayo. Unanionaje wewe baba wewe? Ninayo hela. Zimejaa hapo. Unaona hii pochi nimetembea nayo? Kumbe ni hizo za kwake. Hizo za kwake. Hiyo suti shilingi ngapi? 150,000, 200,000 au 80,000. Fungua. Hebu jaribisha baba. Jaribisha na wewe viatu. Yaani ni jamani angalia. Mke wangu, umenipa suti nimekununulia upendeze. Tena nichagulie na mimi. Anakuchagulia ni wewe. Unafaa. Ukifika nyumbani, ambia iko wapi hela? Ambia kwani umevaa nini? Kwani umevaa nini? Atakupiga. Ukinipiga nikienda hapo nasema nimemnunulia nguo na hela yake. Sasa mpaka awe mchafu mchafu. Saidia ng'are. Atasikia hata raha kwamba na mke. Alafu hiyo suti na hiyo si marinda si nini. Tunamwambia sasa nataka tuaibisha hao manafiki. Wale majirani si mke mwenza si nani, si shemeji mtu si nani, wamekaa kwenye fence wanamsema mke wa mtu malaya amekuja leo saa ngapi mara wapige. Mwambie sasa mume wangu nataka tuende kwa mama fulani tukamsalimie. Tusichukue toyo, tutachukua toyo kibaoni. Toka. Chukua na wewe toyo, toyo, kipima joto, inaitwa kipima joto. Weka hapo. Mzee, piga suti yako na ile choma moyo, inaitwa choma moyo. Na inachoma moyo kweli. Choma. Tembea mke wangu. Mzee siku atembea mwendo mwingine. Mama usiwe na haraka, tembea. Na Mungu akusaidie na utu. Tembea na benduka benduka tu. Tembea. Utashangaa kwenye mapazia nani huyo?
Gazeti wanaandika. Wakati wanaandika gazeti, waambie Bwana nipe level nyingine, nipe rangi nyingine. Nakutamkia kinabii, inawezekana. Nyanyuka sema inawezekana.
Nataka niingie kwenye maombi. Kuna mtu anacheka, lakini angalia anacheka tu. Cheka tu. Ndio kulewa hivyo. Ndio kulewa hivyo. Sema amen.
Amen.
Namna ya kuharibu, jinsi ya kuharibu hizi roho zinazokutangulia na kufuatilia. Hebu nyanyua mkono, sema ninaufunga hizo roho kwa pingu za chuma na za Roho Mtakatifu ili visiweze kunifuatilia tena.
Ninafunga
Sawa sawa na kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 8 na wa 9 inasema, wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Nisome ile andiko itakuwa mwisho. Wallahi, sikiliza, kuna watu mtaenda kutoka. Kuna watu mnapigwa deki hapa. Kuna watu mnapigwa perfume hapa. Mmenuka kwa jirani, sijui kwa nani. Mungu anakupiga perfume.
Amen.
Anakupiga brush.
Amen.
Mbona naona watu ambao wanaendesha hapa?
Amen.
Mbona naona watu ambao wanaenda kufanya biashara zao hapa?
Amen.
Haya, aliyepiga makofi receive it.
Amen.
Naona watu ambao wanaenda sio wa kawaida. Soma ile andiko kisha nimalize niingie kwenye maombi. Uko tayari niingie kwenye maombi? Unaumwa, jiandae waliokusema unaumwa wakaone ukiwa mzima.
Amen.
Umepata? Au kuna mwingine sana sio msomi. 149 mstari wa 8 na 9, mstari miwili tu.
Biblia inasema wawafunge wafalme wao kwa minyororo,
Sema kwa sauti, wafunga wafalme wao kwa minyororo.
wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kwa pingu za chuma, za chuma.
Na wakuu wao kwa pingu za chuma.
Mstari wa 9, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa, iliyoandikwa.
Kuwafanyia hukumu iliyoandikwa.
Hivyo ndivyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya.
Ona sasa, ndio heshima yako.
Wafunge wafalme wao kwa pingu za nini? Kuna wafalme ndio wanaokufuatilia. Wakifungwa hawatakufuatilia. Ndio maana kuna mtu akatembea siku moja ameota amefungwa mikono. Mwingine akasema ameota amepigiliwa msalabani. Mwingine akasema ameota anapigiliwa misumari miguu. Maana wanakufunga. Wanafunga usimiliki chochote. Tutakuona ni wewe fulani, tutakuona wewe ni Lembrish au Nembrish au Neema au nani, lakini umefungwa. I wish mnisikilize kwenye madhabahu. Siku moja nilishangaa, juzi nilienda Ngaramtoni. Nilienda mjini. Nikashangaa kitu cha ajabu. Nilikuwa nataka kula chakula. Msema chakula. Sema chakula. Nikaingia kwenye hoteli fulani. Nikala chakula, nikaita chakula cha maana, nikala vizuri. Sikutamanisha. Na utapigiwa. Nilipomaliza kula, nikashangaa naletewa bili. Nimeletewa bili, nikashangaa mtu mwingine anafuata kwa nyuma. Wewe, usimdai huyo mtu. Wewe. Sina kuna umeshalipiwa. Na nani? Kuna mtu amelipa amesema sikwambii. Nikasema nyota. Nyota imeenda. Nikaenda duka fulani, nikanunua kitu fulani. Nimenunua, nataka nilipe, mtu akaniambia nimetumiwa message, umelipiwa. Sasa nani huyu? Akasema amesema asitajwe jina, lakini umeshalipiwa, chukua tena. Nikaja gari yangu ikapata shida, nilikuwa Ngaramtoni siku nimekupigia simu. Nimefika pale gari imepata shida. Nasema sasa mimi sijazoea kuongea na watu, sijui sasa mimi unajua sipozoea kukaa na watu mtaani na shida hata kuongea. Kwa hiyo nikashuka nikasema sasa nitamtafuta nani? Kidogo nikashangaa mtu amekuja. Baba, gari imeharibika. Nikamwambia eh bana, lakini fundi anakuja, hamna shida. Alafu nilikuwa na shilingi 5,000. Fundi ananiambia anakuja na toyo, utamlipa mtu wa toyo, nataka nikodi taxi na kuja. Nikamwambia wewe njoo tu bana, utanilipa hela shilingi 15,000 sijui 20. Nikamwambia wewe shida yako ni hela au ni utengeneze gari yangu? Kimbia. Nasema sasa 5,000 ndo ninayo hapa. Mimi ni mchungaji. Amekuja wawili. Yaani unajua wanaitiana riziki. Wamekuja wawili. Amekuja watoa nipe changu. Huyo nipe changu. Acha haraka. Acha haraka, nifanya kuingiza mfuko 5,000 ninayo. Wa dereva tu yenyewe anataka 5,000. Sasa hiyo mtu mwingine akaja, baba, umesimama hapa. Kuna shida gani? Wewe mchungaji nipe basi hela yangu. Wewe acha kelele kwa baba. Nitakupa hela yako. Acha kelele.
Acha kelele. Nakwambia mimi Mungu ana malaika Bwana. Mungu ana malaika.
Najiuliza sasa nilipe mimi jamani. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiniambia
Kuna jeshi linakuzunguka, kuna jeshi limeshakulipia kila kitu, kuna jeshi limetumwa likusaidia kila kitu. Mwanangu, leo nakukabidhi hawa majeshi. Acha hofu, acha hofu. Kuna majeshi ambao watalipa gharama zako, kuna majeshi ambao watakutunza kwenye uzazi, kuna malaika watakutunza kwenye hiyo boma, kuna malaika watakulipia gharama za ada za shule, kuna malaika watakupa mtaji. Asili kama naongea na mtu mmoja anayesema wale malaika zangu wako wapi? Kuna malaika watakupeleka mpaka shimoni, kuna malaika watakupeleka mahali ambapo hujatarajia.
Sikiliza, hujajua siri ya ufalme wa Mungu. Leo nawafunga wakuu wa kuzimu, wakuu waliokutesa
kwa pingu za chuma na wafalme wao kwa mioyo ya chuma.